Karibu sana ndani ya Mutembei TV na African Flag News TV hapa.
Asante.
Hebu tuambie kwa majina.
Kwa majina naitwa Kafwa Rali.
Yes. Uh-huh. Hapo awali nimekusikia kwamba una nia kuwakilisha wananchi katika sijui ni assembly ama ni utatuambia mwenyewe. Mhm.
Mimi kwanza kabisa vile nimesema naitwa Kafwa Rali, na wananchi wenyewe ndio walinieleza kwamba kijana, tunaona kwamba wewe unatosha.
Mm. Mm. Yes. Mhm. Mhm.
Sio mimi mwenyewe nilijitokeza nikasema kwamba nataka kusimama.
Mhm.
Wananchi wenyewe waliniambia, wakasema kwamba tunaona uongozi ndani yako na tunaona ukiweza pata
Mm.
hii kiti utaweza kusaidia watu wengi.
True.
Na kwa sababu mimi pia ninaamini kwamba niko na uongozi ndani yangu, nilichukua wito huo na nikasema niko tayari kufanyia wananchi kazi.
Yes. Yes. Mhm.
Eneo ambalo ninasimama ni Lower Savannah Ward, Embakasi ambayo iko Embakasi East Constituency.
Maybe tu mbona ni Lower Savannah na unafikiria ni nini umewa inspire nao wakakurequest uwakilishe katika assembly?
Lower Savannah ni mtaa ambayo mimi nimekuia pale.
Yes.
Nimekuwa Lower Savannah kwa muda mrefu sana.
Okay.
Maisha yangu yote nimeanzia Lower Savannah, nikiishi Patanisho, niking'ang'ana na maisha kama wenzangu.
Mm.
Najua bado tunang'ang'ana mpaka wa saizi.
Yes.
Lakini hiyo ni mtaa ambayo nimekuwa pale, ninajua shida ya mwananchi wa Lower Savannah.
Mm. Okay. Unafikiri ni nini inafanya wananchi wanakurequest usimame ama uwakilishe katika nafasi hiyo?
Hiyo swali ambayo umeniuliza, hata mimi nimekuwa nikiuliza wananchi wenyewe.
Mm.
Wananiambia kuna kitu ambayo tunaona ndani yako.
Mhm.
Ingawaje mimi mwenyewe sijui ni nini, lakini wananiambia kuna kitu tunaona ndani yako ambayo unaweza saidia watu wa Lower Savannah.
Mhm. Okay. Mm. Mhm.
Wenyewe wanajua.
Aha. Maybe mbona MCA, mbona si nafasi ingine zaidi ya hiyo?
Okay, mara kwa mara mimi huwa ninawaeleza, huwa ninaulizwa hilo swali.
Eh,
Naambiwa kwa nini usiende kusimama UMP? Kwa nini unataka kusimama MCA?
yes. Yes. Ni kuna kwamba unaogopa ama bajeti yako ndio.
Unajua, hapana, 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 kwa sababu kusimama kiti haimaanishi kwamba unajipima kimfuko.
Mm. Yes.
Kusimama kiti kama uko na uongozi ndani yako, pesa sio kitu.
Mm.
Unaweza kuwa na pesa na bado wananchi wakose kukuchagua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pesa sio kila kitu.
Mhm.
Siwezi sema kwamba pesa ndio inafanya nisisimame kama mbunge.
Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi ninaamini kuna process. Kila kitu iko na process yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unanielewa? Na growth iko na process.
Mhm.
Kuna mpangilio.
Mhm.
Mimi ninaamini kwamba nataka nianzie pale chini.
Mm.
Ikifika wakati ambapo nitaitisha ubunge wa Embakasi East, watu wataweza kuniuliza, wakati ulikuwa MCA, ulifanyia watu nini?
Yes. Yeah.
Unataka kuwa MP, ulifanyia nini watu wakati tulikupatia?
Mm.
Ikiwa watanichagua.
Mm. Mhm.
Yes.
Okay. Maybe ni nini unafeel ya kwamba kina upungufu pale Lower Savannah, unafeel ya kwamba ukipewa nafasi na wananchi wa pale utaweza kukitimiza kwa wakati?
Unajua kwa muda mrefu sana tumekuwa na wanasiasa.
Mm.
Lower Savannah inahitaji kiongozi, sio tu mwanasiasa.
Yes. Okay.
Na mara kwa mara huwa ninajaribu kueleza wenzangu kwamba
Mm.
kiongozi yoyote yule anaweza kuwa mwanasiasa, lakini sio kila mwanasiasa anaweza kuwa kiongozi.
Yeah. True.
Kwa hivyo mimi ninaamini kwamba Lower Savannah inahitaji kiongozi.
Yes.
Hata kama hatakuwa mimi Kafwa Rali, bora kiongozi apatikane na akuwe kiongozi bora.
Yes. Mhm. Mhm. Maybe Kafu unaweza tuibia siri ni mrengo gani unapanga kukuja naye? Tujipange. Tuone kama tutakufuata ama tukuache utembee peke yako.
Nakuona sana.
Ni kwa faida ya mwananchi.
Kwa faida ya mwananchi.
Yes.
Lile jambo ambalo nitasema ni hili.
Mm.
Mrengo sana sana ni wananchi ambao wataamua.
Mm.
Wanielewa?
Mhm.
Wananchi wenyewe wataamua ni mrengo upi ambao unafaa kusimama nao.
Mm. Mm.
Kwa sababu unajua saizi hata siasa bado haijaanza.
Mm. Mhm.
Si ni kweli?
Mhm.
Bado.
Bado haijafunguliwa kusema kwamba sasa watu waanze kutembea wafanye nini, bado haijafunguliwa. Sawa sawa. So ikifika hiyo wakati nitatangaza msimamo wangu.
Okay.
Naam.
Kafa, ni mara yako ya kwanza kusimama ama ushai kuweko?
No, sijawahi simama, ni mara yangu ya kwanza. Huo muda wote nimekuwa tu mpigaji kura, nimekuwa nikipigia wengine.
Wow. Na but imani yako inakuonyesha kwamba hii imeenda.
Wananchi wakiamua, mimi ni nani?
Okay. Okay. Okay.
Sauti ya mwananchi ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwananchi akiamua, mimi ni nani?
Mheshimiwa Kafa, siku zako za kwanza 100 Lower Savannah utakuwa umeifanyia nini?
Unajua saizi ukiuliza hilo swali inamaanisha kwamba nishapeana manifesto yangu yote ama nimeanza kupeana manifesto. Kuna kitu nimekuambia kwamba siasa haijafunguliwa kirasmi, na ikifikia hiyo wakati nitakujibu swali lako, sio kwa saizi.
True. Kwa hivyo wangoje tu.
Watulie kidogo.
Mheshimiwa, umeepa mengi lakini ni sawa. Nitarudi tu tena, bado nitarudi nyuma kidogo. Ni changamoto zipi unafeel watu wa Savannah wanapitia?
Changamoto ambayo mimi nimekumbana nayo pale, unaona swala la elimu.
Yes.
Wazazi wengi pale Soweto wanahangaika sana na swala la elimu.
Okay.
Mimi ningependa sana nikiweza pata hiyo nafasi niweze kusaidiana na wazazi wenzangu wa Soweto ili watoto wetu waweze kupata elimu. Hilo ni jambo la kwanza. Sawa sawa.
Okay.
Jambo la pili ni swala la insecurity.
Yes. Okay.
Lazima tutaangalia wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara zao hata kama ni 24/7, 24/7 bila wasiwasi yoyote, kwa sababu wanajua security iko sawa.
Yes. Kwa hilo suala la security ambalo unaweza sema maybe linasababishwa na vijana kwa percentage fulani, unafikiria shida ni nini inasukuma vijana kufika kwenye hatua kama hiyo?
Wacha nikwambie kitu. Wewe unajua mwizi huwa haibi kwao.
Okay. Sijui. Mimi nilikuwa naiba sukari nyumbani.
Mwizi huwa haibi kwao. Kwa hivyo tukiongea swala la security Lower Savannah, haimaanishi ni wana Lower Savannah.
Okay.
Watu wanaweza kuwa wanatoka kule nje wanakuja kututatiza ndani ya Lower.
Savannah. Kwa hivyo in short unamaanisha vijana wa Lower Savannah hawana dosari.
Vijana wa Lower Savannah wako sawa.
Wako sawa.
Wako sawa.
Okay.
Yes. Unless sasa ni wale ambao wanatoka nje ambao wanaweza taka kuharibu vijana wetu. Na hao ndio watu ambao tunafaa kutukabiliane nao vikali zaidi.
Hapo tu kwa vijana mheshimiwa. Kuna Lower Savannah kuna talent nyingi sana. Kuna vijana wa kuimba, kuna comedy, kuna vijana wa mpira. Sijui hawa vijana ndani ya uongozi wako sijui umewapangiaje?
Mambo ni mengi.
Okay.
Mambo ni mengi sana. Na ndio kwa sababu hao wanasiasa ambao wanaingia kwa hizi vyeo bila kujua wanakosa kuketi chini na vijana kuweza kuwauliza ni nini wanataka. Wanielewa?
Okay.
Wakati wangu ukifika tutaketi chini na tutajadiliana. Kila mmoja atasema ni nini anataka na tuweze kufanya.
Okay.
Naam.
Mheshimiwa Kafa, na imani ya kwamba utaenda kukua mheshimiwa. Especially utakuwa mheshimiwa wangu maana mimi ni wa eneo hilo.
Asante.
But sijui ungependa kufanya kazi na gavana yupe kati ya Sakaja na Babu?
Umesema ningependa kufanya kazi na gavana yupi?
Ni nani unaona ukifanya naye utakuwa very comfortable?
Kwa saizi bado hatujui. Kwa saizi bado hatujui. Hatujafika hiyo wakati. Saizi ukianza kusema kwamba kati ya Babu na Sakaja, Babu bado hajakuwa gavana saizi. Sawa sawa. Kuna matarajio.
Okay.
Unanielewa?
Okay.
Tusivuke mpaka. Hatujafika kule, tutafika. Yes, tukifika hiyo wakati tutafika, tutazungumza.
Okay, kwa yule mwenye ako unaweza mpa percentage ngapi ya kikazi?
Unajua kila mtu ako na upungufu yake.
True, kweli.
Sawa sawa.
Okay.
Na sio kila mtu mkamilifu. Sawa sawa. Na swali lako hilo ni ngumu kidogo. Swali lako ni ngumu. Swali lako ni ngumu kidogo.
Ehe. Okay, Mheshimiwa Babu unamuona level gani ya kisiasa in future?
Babu ni kijana ambaye Amepitia mambo mengi sana.
Kweli.
Na amejilea sana. Na ni kijana mkakamavu. Mimi sioni shida yoyote Babu akiweza pewa hiyo uongozi. Mimi sioni shida. Mimi sioni. Lakini jambo ambalo nitasema ni hili. Upande wa uongozi ni Mwenyezi Mungu ndio huwa anapeana.
True.
Sawa sawa. Yule ambaye amewekwa pale na Mwenyezi Mungu ameamua kwamba ni huyu kupitia sauti ya mwananchi, huyo ndio tutafanya naye kazi. Lakini kama atakuwa na madoadoa, pia lazima tutaambia wananchi ukweli. Kwa hivyo wakati ukifika, tutazungumza.
Mheshimiwa Kefa, kati ya Mheshimiwa Babu na Mheshimiwa Sakaja, kipolitical, ni nani anakuinspire?
Yes. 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 Mheshimiwa Babu amekuwa akiniinspire kuanzia zamani sana. Hiyo mimi sitadanganya.
Asante sana.
Kwa sababu hiyo inanitoka kabisa, hiyo mimi siwezi danganya.
Asante sana.
Sitaanza kukuambia kwamba mtu fulani ama nikose kutaja jina la Babu, linakuja automatically because nimekuwa nikisoma siasa yake akiwa shuleni aking'ang'ana. Kwa hiyo ni kijana ambayo amelelewa kwa shida kama mimi. Ni kijana ambaye ametoka chini kama mimi. Kwa hivyo ninaona ni kama tuko na usawa kidogo. Kuna mahali ambapo tuna usawa kidogo. Kwa hivyo yeye anani-inspire sana. Kila wakati naona anang'ang'ana. Naona kama saizi anaweza kuwa anapigwa vita sana. Kwa sababu ni kijana ambaye mtu hata anaweza anza kuuliza, mzazi wako ni nani ama baba yako ni nani ama baba yako alikuwa nani. Tunataka vijana kama Babu Owino, vijana ambao wanajitokeza na kuweza kujisukuma.
True.
Yes, bila kuogopa. Yes, hatutaki viongozi waoga, hatutaki watu wa kuwekwa na projects. We do not want projects. Project based kind of leadership we do not want. Tunataka ule mtu ambaye amesimama aweze kufanyia wananchi kazi, sio mtu ambaye amewekwa pale. Wanielewa? Mimi hata ningependa sana Mheshimiwa Babu asiweze kuwa endorsed na wale political fathers ambao tumewazoea.
Okay.
Ajitokeze kivyake, na kama ni watu kumsupport, watamsupport. Asikuwe project ya mtu yeyote. Juzi nimeona kiongozi ambaye ninaheshimu sana ambaye ni Kalonzo Musyoka akisema kwamba anaweza taka ampatie kama party leader ama deputy party leader.
Yes.
Mimi sitaki tupate kiongozi ambaye ni project ya mtu yoyote. Tunataka kiongozi ambaye anajitokeza kivyake, watu wasiweze kumpaka matope ama kumweka doadoa, ama kumjaribu kumfananisha na mtu yoyote. Awe tu amejitokeza kivyake. Na ningependa siasa ya 2027 ikuwe tofauti kidogo. Tusikuwe tu ni wale watu ambao tumezoea ni hawa, ni hawa, ni hawa, hapana. Tupate mtu ambaye ni kiongozi, sio tu mwanasiasa. Naam.
Mheshimiwa Kefa, kuna changamoto ambayo imekuja kujitokeza hivi majuzi, and I think for me naona ni kama ni surprise, sijaiona before, ati mwanasiasa anajiuzulu, anajiondoa. Alichaguliwa lakini anaamua kujiondoa kwa uongozi kwa sababu ambazo yeye mwenyewe anazijua. Especially kwenye kaunti yetu ya Nairobi. Tumeona pale Mheshimiwa Githurai MCA ambaye alijiuzulu kwa sababu ya kwamba ameshindwa kufanya kazi na gavana mwenye ako. Jambo hili likikupata mheshimiwa, wewe unalifeeliaje? Are you ready for that? Na hii kitu umeitafuta?
Now, there's one thing I'll tell you.
Yes.
Once I've already put myself or declared that I'm vying for a certain position,
Yes.
through thick and thin, I have to walk with my people to the end.
Yes.
Kwa hivyo mimi mambo ya kujiuzulu kwanza haifai kuwa kwa kichwa yangu. Kama ni kupambana na gavana, ni kupambana naye mpaka
Yes.
anisikize, nimsikize. Nimheshimu, aniheshimu. Kwa sababu kila mtu anafanyia mwananchi kazi. Kwa hivyo huyo kiongozi ambaye aliamua kujiuzulu, mimi hiyo siwezi jaribu kusema kwamba alifanya kitu mzuri. Hapana. Hiyo sio jambo, kwa sababu wananchi ndio wanazidi kuumia. Wewe uliomba wananchi kazi, uweze kuwafanyia kazi. Unapojiuzulu, wananchi watafanya nini?
Okay. Kwa hivyo, hapo hapo tu pia, kuna mjadala imekuwa hapo hapo nyuma na bado ipo tu, ni vile imetulizwa kidogo. Kumekuweko na impeachment ya Mheshimiwa Sakaja. Do you think ni utelevu tu wa ma MCA hawataki, hawafanyi kazi, wanajificha nyuma ya governor, ama ni real impeachment ina, yeah.
Unajua hata hao MCA wetu wote, sio wote ni straightforward.
Unanielewa?
Kabisa.
Kuna wale ambao wameweka tumbo zao mbele.
Yes.
Wako na interest zao, sio mambo ya wananchi, wako na interest zao wenyewe. So kuna ule anaweza sema pengine governor hakunipatia kitu fulani, wacha nisukume. Na kuna ule ambaye ako very honest. Anasema governor hajafanya kazi, lazima afanye nini? Aende nyumbani, aende nyumbani.
Aende nyumbani.
Lakini hilo jambo ambalo linikasirisha, sikufurahisha kabisa, wakati ambapo swala la ma MCA kutupiliwa mbali, sikufurahishwa nalo. Wangewacha ma MCA waendelee na mswada huo. Gavana Sakaja kama anajua kwamba yeye ni mweupe kama pamba, ana madoadoa, angefika pale aweze kujieleza. Wanielewa?
Kabisa.
Wangeacha mambo hayo yafike mpaka kule kileleni, hawangekatiza, kwa sababu wakikatiza wanafanya wananchi wanakosa matumaini.
Yes.
Pengine kama ma MCA walikuwa wameamua kumuimpeach, pengine hata Gavana Sakaja angejieleza na mambo ingeenda tu vizuri. Hawangefikia na kukata kauli ya kusema kwamba arudishwe bila kupitia the right process, kwa sababu constitutionally ma MCAs walikuwa wanafanya jambo ambalo linafaa kufanyika.
Kikatiba.
Yes, kikatiba, yes.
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 Okay. Pale sasa, pale unataka kusimama mheshimiwa, you think kazi iko inafanyika ama ni kelele tu?
There's something I'll tell you. If people of Lower Savannah have decided that Kafo is the right person, then what other question do you want me to respond to?
Okay, kwa hivyo tungoje tujione.
Yeah, tuone.
Okay. Ni nini ungependa kuongezea maybe kwa hayo ambayo tumepiga?
Lile jambo tu ningependa kuzidi kuhimiza wananchi wa Embakasi East, Nairobi kwa ujumla, na sana sana wale wa Lower Savannah Ward. Wale ambao hawajachukua kura wajitokeze kwa wingi waweze kuchukua kura. Na wale ambao hawana vitambulisho pia waweze kujitokeza. Waweze kuchukua vitambulisho na waweze kuchukua kura. Na ningependa kuwakumbusha wana Lower Savannah, wana Embakasi East, wana Nairobi. Sana sana Embakasi East kwa sababu hapa ndo penye niko na Lower Savannah. Kura inachukuliwa pale aviation. Registration inafanyika pale aviation kwa IEBC offices. Kwa hivyo mjitokeze kwa wingi ndio tuweze kupata uongozi unaofaa. Tusiweze kupata ma projects. Tukipata uongozi unaofaa, hata Embakasi East itaweza kuendelea mbele. Nairobi kwa ujumla itaweza kuendelea mbele. Kurudi nyuma kama Lower Savannah itaweza kuendelea mbele. Kenya kwa ujumla itaweza kuendelea mbele.
Maybe tu tukimalizia, tusisahau hii, maybe mtu anaweza jiuliza, tuko wakati wa kushika kura. We kama mheshimiwa ambaye anayekuja, umeweka mikakati gani kuhakikisha watu wako wameweza kupata hiyo nafasi, wamewajibika, wamechukua kura, wenye ID, wenye hawana ID wamepata, vitu kama hizo?
Mimi nazidi kuhimiza wakaaji wa Lower Savannah kila wakati kupitia njia na wazungumza nao wengi sana. Najaribu kuwahimiza, natembea hapa pale, at least niweze kuwahimiza waende kuchukua kura, kwa sababu kama tunataka uongozi unaofaa, ni kura tu ndio itaweza kuamua, hakuna jambo lingine.
Mheshimiwa, unatokea katika maeneo ya Western.
Naam.
Siasa za Mulembe unazionaje?
Mimi saizi nimejitwika kwa uwanja wa Lower Savannah Embakasi East constituency ambao ni mambo ya Nairobi.
Inakuhusu hii mheshimiwa, hii inakuhusu sana.
Kwa hivyo
Maana ukirudi nyumbani kilio bado tu.
Bado tu ni ile ile.
Huku ni kazi, kule ndio nyumbani.
Vandu va Mulembe. Nizungumze kwa lugha ama nizungumze Kiswahili?
Sijui utafanya nini, kwa sababu pale ningependa tu respond kwa historia kwamba tunaona kuna kijana machachari, kijana mwenzako ameona watangulizi wazee wetu walifanya kazi mahali waliweza, lakini wanafeel kwamba kidogo hawajaachieve. Kuna kijana amejitokeza anaitwa Natembeya. Je, ako na baraka zako ama ako kivyake?
Unajua, ninapoangalia Natembeya vile anajituma.
Yes.
Mimi kiongozi yeyote yule ambaye anajituma, mimi niko naye.
Asante.
Mtu kama ni project, mimi siko naye.
Lakini kama anajituma, niko naye.
Kabisa.
Yes. Kwa sababu mimi pia siwezi taka nikuwe project ya mtu.
True.
Ati mtu aniite aniambie chukua pesa ndio enda mahali eneo fulani uweze kusimama ndio uweze kuangusha mtu fulani. Mimi hesabu kama hizo mimi hautaniona. Yes.
Asante sana.
Na kama kuna kiongozi yeyote ambayo nishaipigia simu nikamwambia nataka kwenda kuona vijana, ajitokeze. Aseme leo. Yes.
Sawa. Sina lingine. Maybe kama una la ziada la kuongezea tu.
Nashukuru sana. Wana Lower Savannah mjue nawapenda sana.
Asante.
Embakasi East kwa ujumla nawapenda sana.
Yes.
Nikitaja Lower Savannah siwezi kosa kutaja Embakasi East.
Yes.
Kwa sababu Lower Savannah, Embakasi East.
Yes.
Mjijazie.
Goodbye.